Very strong message from our sister.
Wale mambocho wako Kenya ambao mnakuwa embarrassed na nani na mshahara wa wale mambocho wako Kenya ambao mnakuwa embarrassed na nani na mshahara wa 4500 ama 5000, si mkuje tu Gulf.
Hebu tumsikilize anasema nini.
Gulf munasema watu wanauliwa. Maisha ni kunani, ni kurisk. Kama umeandikiwa utakufa Gulf, mama, utakufa Gulf. We njoo Gulf uchape kazi, upate pesa yako ya maana. Uache kuanikwa kwenye mitandao ati oh, sijui mfanyikazi wangu aniheshimu, sijui anaheshimu tu bwana yangu, mimi aniheshimu, na end month walipo 5,000. Njooni Gulf. Gulf huku hata ukipiga kelele, lakini ikifika end month unapata pesa ya maana ambayo unaweza kusupport nayo familia. 5,000 utasupport nayo familia na nini? Kujeni Gulf. Gulf hakuna kuuliwa wala nini. Siku hizi Gulf imechange. Mambo ya siku hizi kupika.
So ladies and gentlemen, I need to make something very clear here. I need to make something very clear ya kwamba some of the ladies who are working inside the country ambao ni Kenya, wengi wa wafanyaji kazi ambao wanafanya kazi ndani ya Kenya, mshahara wao ambao wanalipwa wale madada zetu ambao wanafanya kazi kama house managers ndani ya nchi ya 254 wanalipwa takriban 5,000 za Kenya, of which 5,000 hizo nilikuwa na calculate hapa into Saudi Riyal nikapata ni 148, yani 148 ama tuwekee 250 Saudi Riyal.
Wamama wacheni kupika Kenya mkipigiwa kelele sababu ya 5000. What is 5000? Kuja Gulf kama unasaidiwa na Mwarabu unapata pesa ya maana. Huku Waarabu sisi siku hizi ndio kitambo ndio walikuwa wanatucontrol. Siku hizi sisi ndio tuna control Waarabu. Tunaitwa team strong. Njooni huku mwache kufua nguo kwa mabeseni bwana. Unaamka asubuhi unatupa nguo kwa machine, unachukua mop uinami, unatumia mop ile ya mti. Kufagia unafagia na mti, si eti unainama inama.
Yani yeye mtu ambaye ni kadama ndani ya Kenya ama mtu ambaye ni house manager ndani ya Kenya analipwa takriban 150, yani 150 Saudi Riyal.
Kuosha vyombo unasimama kwa sink. Wewe amka na kupigisha kelele na umeinama kuanzia asubuhi mpaka jioni ukimsugulia majesi. Ni nini? Njooni Gulf bwana, tuchape kazi. Alafu nyinyi watu wa Kenya, sisi watu wa Gulf hatuitwi ma housekeeper, tunaitwa ma house managers.
Nikiconvert into Qatar Riyal,
Tunatumia machine, my friend.
Qatar Riyal, huyu mtu atakuwa analipwa 140, yani 140 riyal ndio pesa ambazo atakuwa analipwa ndani ya mwezi mzima.
Are you there? Are you listening? Alafu sisi hatupiki, tunapikiwa na tunaitwa, tunakuja tunakula. Ele Kenya uliona wapi kitu kama hiyo?
So wewe ambaye umesafiri, I'm here to encourage you. Wewe ambaye uko majuu, wewe ambaye uko Saudia, wewe ambaye uko Qatar, wewe ambaye uko Lebanon, wewe ambaye uko Oman na unafanya kazi ndani ya nyumba, I am here, mimi niko hapa kwa kukupa moyo wewe na kuku encourage ya kwamba ile pesa ambayo unalipwa ambayo unaiona ni kidogo, ambayo unalalamika ya kwamba ni 900, ni 1,000, ni 1,200, hiyo bado ni pesa ambayo ni nyingi sana kiukweli. Let's be realistic. Let's be realistic. Wewe unalipwa 1,200, 900, 800. Ujue kuna mwenzako Kenya anafanya the same work, kazi hiyo hiyo, na analipwa shilingi ngapi? Unajua analipwa 150 ama analipwa 140. So najua watu wengi watakuja watasema, KG, sisi tunapitia mengi sana kuliko yule ambaye anafanya kazi Kenya. Yes, sikatai, sikatai, it's true that those ladies who are working in Gulf countries, especially wale ma house manager, wanapitia madhara mengi sana ama wanapitia maudhi mengi sana ndani ya hizo manyumba. Lakini vile vile pia tujue ya kwamba hata wale ambao wanafanya kazi ndani ya Kenya pia, especially wale ambao wanafanya kazi Kenya, ambao wanafanya kazi kama house managers ndani ya Kenya, ambao ni Wakenya wanafanyia kazi Wakenya wenzao, kuna baadhi, my friend, I'll tell you 100% pia ambao wanapitia pia vile vile, hata labda wanapitia mengi kukuliko pia. Yes, mimi niko nao karibu takriban kama si wa nne na watano ambao hivi tunavyoongea wameweza kusafiri, na mwingine nimeshamsaidia mimi kusafiri, ambaye alikuwa yuko ndani ya nyumba Kenya, ambaye alikuwa yapitia vitu ambavyo yeye mwenyewe yakwambia mara 20 hawa Waarabu wanavyonitesa kuliko vile ambavyo Wakenya wenzangu walivyokuwa wakinitesa. Mtu ambaye ananiambia aliingiliwa, alifanya mapenzi na bosi wake wa kiume, kulazimishwa, sio kwa kupenda, kulazimishwa. Na akiangalia yule ambaye wamfanyia kazi pale, wanahusiana, ni mtu na nchi yake. You can just imagine, huyu ni mwanamke ambaye ameitwa Nairobi kutoka saidi za Mombasa, ameitwa Nairobi ende akafanyie kazi anti yake ambayo niko ndani ya nyumba. Anti yake ako na kazi, anaenda anarauka, akienda kirudi, na ana watoto wawili ndani ya nyumba, na huyu mume wake naye pia ana kazi, anaruka anaenda. Lakini hawa wawili ni watu ambao wako na offs mbili tofauti tofauti. Na msichana naye kwa sababu yuko kwa ajili ya kutafuta kazi, kutafuta pesa, yasema yule ambaye ni mume wa anti yake alimwingilia kimapenzi, alimwingilia kimapenzi baada ya kwamba staki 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 mpaka wakaviharibu. Nikwambia Ni kitu ambacho KG na regret mpaka leo, lakini kimetokea, nitafanya nini? There are a lot of stories outside there. Ukiamua na mimi nasema insha Allah, uzima na uhai, Mwenyezi Mungu atuweke wazima sote salama salmini. Nitamua siku moja insha Allah, nitakuwa nafuata msichana baada ya msichana, msichana baada ya msichana ambaye amesafiri Saudi Arabia, amesafiri Qatar. Wale ambao wako Qatar, inshallah nitajaribu juu chini niweze kuwaonana nao face to face, lakini wale ambao wako Saudia, wale ambao wako Lebanon, wako Oman, nitawekea namba yangu hapo, niwaruhusu munitumie video mukijieleza, musimame tu kama hivi hivi, just stay like this. Kama unaona haya ama kama unaogopa, vaa ninja ama vaa kilemba, jifunge, jifunge tu hapa, jifinike, eka video yako kama hivi, tuelezee, just explain to us kitu gani ambacho kilikufanya wewe mpaka ukaamua kusafiri kutoka kwenu Kenya mpaka ile nchi ambayo uko. Just say that, si lazima utuambie jina. Wewe ukitaka kutuambia jina unaweza kutuambia, tuambie tu mimi ni mtu fulani na fulani na fulani, nimetoka Kenya Nairobi, nimetoka Kenya Bungoma, nimetoka Kenya Mombasa, na nimeweza kusafiri mpaka kuja Saudi, Oman, ama kuja Yemen, ama nchi yote ile ambayo utakuwa, if you don't mind, ama utatuambia tu umetoka uko nchi ya Gulf, nchi ya Uarabuni, na utuelezea kwamba kitu kilichonifanya nikatoka Kenya ni hivi na hivi na hivi, na huku niliko nalipo pesa fulani hii na hii, na napitia hivi na hivi na hivi, na plan inshallah nikienda Kenya nifanye hivi na hivi na hivi. Nafikiri ni jambo moja ambalo litatupa moyo ama litapiana moyo kwa watu wengi sana, kwa sababu kuna watu wengine sana ambao wako ndani ya manyumba sasa hivi wanaona kama wanaumia, ama wanaona kama wanadhulumika, ama wanaona kama maisha kwao ni magumu sana, lakini mwisho wa siku kitu ambacho hawakijui, kuna wenzao ambao wanapitia magumu kualiko, lakini ni ile tu hawajapata ile platform ya kuexpose ile shida ambazo wanapitia ndani ya hizo manyumba. That's why unaweza ukajiona kama ni wewe peke yako unateseka, maskini, unaona kama Mungu, mbona umeniacha mimi, mbona nahangaika peke yangu mimi, kwani nimekosa nini, mbona mimi nateswa hivi? My friend, ukisikiza stories za wenzako kule nje ama kule kwa maajiri wenzako wengine tofauti, utaona ile yako ina afadhali. Utaona ile yako ambayo unateswa lakini unapewa chakula, ama unanyimwa mshahara unanyimwa mshahara ya mwezi mmoja, lakini baada ya miezi miwili unapewa mshahara wako yote. Utaona ile yako ina afadhali kubwa sana sana tena. Lakini kama husikii stories za watu wengine kule nje, unajiangalia wewe mwenyewe tayari hivi vision yako mwenyewe, ndio pale utajiona unateseka, utajiona unateswa, utajiona kama Mwenyezi Mungu amekuacha, utajiona kama hauna rafiki. That's the truth, that's the fact. Lakini ukisikiza stories za nje, my friend, utajimotivate wewe mwenyewe bila kusubiria kwa motivated na mtu yoyote ile. Because reality, I do understand that you ladies mnapitia vitu vingi sana, mnapitia vitu ambavyo vingine hamwezi mkavitamka mbele hadhara mkasema vile ambavyo mnapitia, kwa sababu zingine ni aibu, zingine mnaona kama mtatishia watu wengine kutosafiri, zingine ni kama mtuona kama mnajidhalilisha. Lakini kiukweli wa hali halisi, kama kuna fan wenu mkubwa ambaye hawasupport ama kuna fan wenu mkubwa ambaye hawakubali kwa zile hasla zenu, KG Chipande, because I do understand my sister have been to there, my sisters have been there, my sisters are still there. I do understand what you guys are passing through, na nawaheshimu sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda, azidi kuwaongoza, azidi kuwapa nguvu, ili kile ambacho mmekifata kule muweze kukipata, ili mkirudi nyumbani mujiendeleze maisha yenu kulingana na yale mawazo yenu ambayo mko nao na zile ndoto ambazo wenyewe mmejiwekea. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this.
Siku hizi Gulf imechange. Mambo ya kuuliwa ilikuwa zamani, siku hizi kumebadilika. Wamama wacheni kutumika Kenya mkipigiwa kelele sababu ya 5000. What is 5000? Kuja Gulf, hata kama unastressiwa na Mwarabu unapata pesa ya maana. Huku Waarabu sisi siku hizi ndo, kitambo ndo walikuwa na tu control, siku hizi sisi ndo tuna control Waarabu, tunaitwa team strong. Njooni huku muache kufua nguo kwa mabeseni bwana. Unaamka asubuhi unatupa nguo kwa machine, unachukua mop, uinami, unatumia mop ile ya mti. Kufagia unafagia na mti, si eti unainama inama. Kuosha vyombo unasimama kwa sink. Wewe mtu anakupigisha kelele na umeinama kuanzia asubuhi mpaka jioni ukimsugulia majins. Ni nini? Njooni Gulf bwana, tuchape kazi. Alafu nyinyi watu wa Kenya, sisi watu wa Gulf hatuitwi ma housekeeper, tunaitwa ma house managers. Tunatumia machine, my friend.
Are you there? Are you listening? Alafu sisi hatupiki, tunapikiwa na tunaitwa, tunakuja tunakula. Ele, Kenya uliona wapi kitu kama hiyo?